E bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Tuko live Young Africans kwenye dimba la nyumbani akimwalika na kumkaribisha JKT Tanzania. Njoo tukujuze mengi kweli kweli, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania hiyo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki na wala zishiki kutu. Fika kiwandani upate bati nzuri bora na bomba. Achana na bati mpauko, achana na machujio, njoo tukuuzie usingizi mzuri haraka mno. Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Miaka 6 najivunia kuwa mfanya biashara wa mabati bora yasiyopauka wala kushika kutu nchini Tanzania. Niko naye hapa Kadege Chauya, lakini pia Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini tutakutangazia pia dakika 90 za mtanangi huu wa kukata na shoka kweli kweli. Steven Mapunda Garincha, afya yako ni njema?
Yeah, niko vizuri kabisa.
Kadege Chauya, uko vizuri?
Anamshukuru Mungu niko vizuri.
Yanga yako inacheza, uko vizuri?
Haya, moto moto tunacheza.
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Du.
Moto unawaka.
Yanga Afrika hiyo.
Wao wanashinda. Wao wanashinda. Na sisi tunashinda.
Kila mtu ashinda mechi zake.
Alafu tukija kukutana ndo tutajua bingwa nani.
Bwana ni Kadege Chauya huyo, maneno ya kishujaa kweli kweli na kujiamini kama shabiki na mwanachama wa klabu hiyo ya Young Africans. Huyu ni mtani wa jadi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bila kupoteza wakati na muda, Steven Mapunda Garincha, tujuze namna ambavyo unaotazama mchezo huu, nini hasa ambacho nakiona na ni mchezo wa namna gani? Young Africans ameonekana kuwa mwiba hatari kwa wapinzani.
Yeah, of course nakwenda kuona mchezo ambao utakuwa na vuta ni kuvute, patashika, nguo kuchanika, kwa maana ya kwamba JKT Tanzania na Young Africans wamekuwa wakitoa mchezo mzuri sana.
Yes.
Lakini pia advantage ambayo anaipata Young Africans, amekuwa na faida sana anapokuwa katika uwanja wa nyumbani pindi anapokutana na JKT Tanzania. Kwa hiyo ukweli unabaki pale pale kwamba Young Africans anakwenda kuwa timu ya kwanza, wakati huo JKT Tanzania akiwa timu ya pili. Na ukiangalia JKT Tanzania katika michezo yake yote miwili ambayo ameicheza, amepoteza mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja na alama moja tu, na wakati huo goal difference akiwa na negative 2.
Okay.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ana deni la magoli, wakati wa Young Africans yeye katika michezo miwili aliyocheza ameshinda michezo yote, ana magoli takriban 7, ameruhusu magoli mawili, ana goal difference ya goli 5. Kwa hiyo unakuja kuona ni moja ya vilabu ambayo imefunga magoli mengi sana. Ukimuondoa Geita Gold kama sikosei, timu ya kina Obrey Chirwa ambao wao wameandika rekodi ya kufunga magoli mengi katika mchezo mmoja kwa msimu huu walipomfunga Kagera Sugar magoli 6-2.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli mengi.
Yeah.
Lakini ukija kuondoa hilo unakuja kuitaja Young Africans ambayo katika michezo miwili imeweza kuhusika katika magoli 7 na kuruhusu magoli mawili peke yake. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuona kwamba JKT Tanzania anakwenda kukutana na timu ambayo ina hatari zaidi. Ni Young Africans ambayo inatengeneza magoli kutoka katika idara zote. Ukiangalia katika idara ya kiungo inatengeneza magoli, kiungo cha ukabaji inatengeneza magoli, kiungo cha ushambuliaji inatengeneza magoli. Ukija kuangalia katika eneo la defense pia inatengeneza magoli. Ukiangalia pia defense hiyo kwa maana ya kwamba maeneo ya pembeni, ukimwangalia Yao Attohoula Kouassi ameweza kuhusika katika play assist, lakini pia ukimwangalia mtu kama Shedrack Isaka Boka mpaka hivi sasa michezo aliyoicheza michezo mitatu amehusika kwenye magoli matatu, viwango vya ufanisi 100%.
Yeah.
Ukienda kumwangalia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, michezo mitatu amehusika kwenye magoli matatu, viwango vya ufanisi 100%.
Nzengeli, yes.
Ukienda kumwangalia mtu kama Albert Kangwanda, michezo mitatu,
Fundi huyo.
Umeona amefunga goli dhidi ya Simba, amefunga goli dhidi ya Coastal Union, amecheza michezo ya kiushindani michezo mitatu, ameshafunga magoli mawili Albert Kangwanda.
Yes.
Ukienda kumwangalia mtu kama Zakwan pia naye pia ukimwangalia naye amekuwa na hatari za kutosha sana. Kwa hiyo na kwenda kuiona JKT Tanzania ikienda kukutana na Yanga ambayo ina hatari kubwa na inaendelea kujipata kadri siku zinavyozidi kusogea mbele. Kwa hiyo yote katika yote naenda kuona kwamba hakuna unafuu wote kwa upande wa JKT Tanzania.
Hakuna unafuu wowote ule kwa upande wa JKT Tanzania, wala hakuna huruma yoyote ambayo JKT Tanzania watakwenda kuipata kwa Young Africans. Si maneno yangu, ni maneno ya mchambuzi namba moja hapa studio, anaitwa Steven Mapunda Garincha. Mengi na mazuri ameyazungumza, lakini safari ya Inogi bila wenye safari kuwepo. Tumemwalika hapa mwenye Yanga yake mzee Kadege Chauya, shabiki na mwanachama maarufu kama sio lialia wa klabu hiyo ya Yanga. Yeye anazungumza nini kwenye huu mchezo ambao unaendelea muda huu? Yanga yuko dimbani na timu nzito kweli kweli leo. JKT Tanzania mara kadhaa ameonekana kuonyesha upinzani. Leo iko vipi Yanga kina Kangwanda, Yanga kina Shalulile Shasha Boy Kadege Chauya? Yanga hii vipi kwenye huu mchezo wenu wa leo?
Yanga inakwenda kushinda kama kawaida. Kwa sababu kama litatokea jambo lolote litatuharibia si mahesabu yetu.
Ndiyo.
Kwa sababu lengo la Yanga ni ndani ya mechi 15 16 tutangaze ubingwa. Ndio lengo letu.
Okay.
Na ndio maana Simba anapoendelea kushinda mechi zake. Anapoendelea kushinda mechi zake na sisi tunakuwa na pressure. Sasa hatutaki pressure mwaka jana ile ligi iliyokwisha kwamba tunakwenda kuchukua kombe kwa pointi 2, kombe linabaki juu. Lishuke Jisamulo sijui kule au lishuke KMC. Linakuwa lipo juu, tunaanza kuomba Mungu. Kwa hiyo tumechoka kuomba Mungu. Mwaka huu tunataka mapema tu. Mapema tu. Ligi raundi ya pili Yanga inakwenda kucheza kama bonanza. Kombe ameshatangaza.
Okay. Raundi ya pili.
Raundi ya pili. Hii tucheze ligi ya mabingwa hatuna pressure. Tunajua sisi ndio mabingwa wa Tanzania. Na nikwambie kitu, usajili huu wa mwaka huu wa kina kwangwa jamani, si nisemeje. Usajili wa mwaka huu alifanya engineer. Sijui nani atapona, mimi niseme. Huyu JKT huyu mechi ya mwisho akatusumbua mpaka Pacome tumempoteza kwa sababu ya JKT. Kwa hiyo tunakwenda visasi viwili.
Okay.
Kwanza tulimpoteza Pacome, pili wanajifanyaga ni jeuri sana mbele ya Yanga. Kwa hiyo tunakwenda kupiga kipigo cha mbwa mwizi kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Tatu Mama mkanye mwanao inaitwa hiyo.
Kwenda mbele.
Sihitaji mazoea.
Yaani Yanga wakishaamua jambo lao hakuna kuzuia.
Okay.
Na ukiangalia Simba ndio anapewa penalti za ajabu ajabu hizi. Mwamuzi anakwenda dakika 5 anafunua tu anakwenda kuweka pale. Ukiangalia msukumo wenyewe hata uelewi. Tukagundua na ndio maana sisi tukapangwa mechi nyingi tucheze Dar es Salaam ili kipindi cha mvua twende mikoani ili tukapoteze mechi. Kumbe kutokujua kwamba Yanga imesajili iwe kwenye mvua, iwe kwenye jua, iwe usiku, Yanga inakwenda kushinda tu.
Kwenye jua. Hatari.
Yaani viwanja vyote vitavyokuwa. Na ndio maana tukasajili aina zote, wachezaji wa aina yote. Wachezaji wa uwanja mizuri na viwanja vibovu kwenye mvua. Wote wachezaji tunao. Nikwambie Mzize karudi.
Mzize Hujamalizia Dickson Job pia
Karudi. karudi. Kwa hiyo pale mbele sasa hatujui naanza na Kangwanda au wewe utachagua wewe au Mzize na wote Fort King.
Ufungwe na nani? Unachagua mwenyewe.
Yaani wewe utachagua kipigo hicho pigwe na nani? Na wote wako fit.
Ndio.
Jamani jamani. Jamani jamani.
Yanga raha.
Yanga mwaka huu ndo zaidi, sio raha, yani mara mbili ya raha. Tunachokwenda kufanya mwaka huu ligi ya mabingwa kwanza. Yaani Yanga bingwa wa makombe yote atakayokuwa anashiriki, mimi nakwambia. Hata kama atakuja kushiriki Ndoto Cup hapa Temeke, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa tu, hakuna mpinzani.
Lakini watu wanalalamika, wanasema mbona Shasha Boy atupii mipira mara kwa mara. Walitegemea kuona Shalulile mechi moja ametupia mbili, sababu mlisema ni mchezaji heavyweight yule, ana uzito mkubwa kuliko ligi. Lakini vipi mbona atupii magoli mengi Shalulile Shasha Boy?
Yaani huyu mwalimu aliyokuja sasa hivi ana mfumo wa kiboko sijawahi kuona duniani. Amesema hivi, naitengeneza Yanga yoyote anakwenda kufunga. Yaani sisi Peter Shalulile sijui yoyote atakayepata nafasi anafunga.
Lakini kwenye mechi Shalulile vipi unaona anaweza kupachika bao?
Anakwenda kutumia, anakwenda kutupia.
Shalulile.
Anakwenda kuanza kutupia.
Okay.
Tumeamua kumtengeneza kwenda kutupia. Na mwalimu alisema anakwenda kule wapi kwenye mazoezi yetu Kigamboni kule. Nakwenda Town.
Town.
Nakwenda kumcheza Shalulile aje atupie. Na nikwambie mpaka ligi itaisha, Shalulile ndio mfungaji bora mashindano haya.
La. Naweka nukta hapo.
Weka nukta na utakuja uniulize mimi.
Sawa. Bwana, ni Kadege cha Huya, ni safari bila ya wazee inakuwa si safari, lakini safari bila wenyeji si safari. Hapa studio yeye ndio mwenyeji wetu kwa maana yeye ndio timu yake leo inacheza kwa hiyo tunajisikia comfortable kwa sababu tuko na mwenyeji, mwenyeji limetamba kweli kweli kuelekea kwenye huo mchezo ya kwamba anakwambia JKT Tanzania afurukuti wala kulukaruka leo kwisha habari yake tena mapema, anakwambia sio chini ya mabao matatu kwenda juu. Steven Mapunda Garincha, unafikiri mwalimu Manqoba haingieje kwenye huu mchezo na wewe unaona Yanga shakuwa balaa jipya mjini?
Ya, mimi namuona Manqoba akija katika maeneo ambayo mara nyingi amekuwa comfortable sana kuweza kupata ushindi, na pia ninavyoiangalia Young Africans wamekuwa na ukomavu wa hali ya juu kuanzia kwenye eneo la washabiki mpaka katika uongozi na benchi la ufundi. Malalamiko yamekuwa machache sana. Ukiangalia watu wanaanza kusema kwamba Peter Shalulile mbona afungi, lakini ukweli ni kwamba anafunga, sio kwamba afungi, anafunga, ila magoli anakataliwa na FVS ndio inakataa magoli, na hawa watu walalamiki kwamba usaidizi wa refari inakuwa ni tatizo, lakini upande wa Simba wameanza kulalamika kwamba ile kitu imekuwa tatizo kwa sababu red card kila siku. Yanga walalamika katika eneo hilo. Kwa hiyo Peter Shalulile kufunga anafunga, ila magoli yake yanakataliwa kwa kigezo kwamba ni offside. Kwa hiyo kufunga anafunga, yani kupiga on target anapiga na magoli yanaingia yanakataliwa. Kwa hiyo ukija ukiunderrate uwezo wake, maanake kwamba unakaribisha hatari zaidi. Kwa hiyo ninamuona mwalimu akiingia kwa kumwamini Peter Shalulile kuwa kama mshambuliaji kinara, lazima atakuwa pale juu kinara, lakini pia akisaidiwa pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Namuona pia Albert Kangwanda akiwa mbele yake pale, lakini pia pembeni yake ninamuona Uzeni Zakwani hapo, hiyo ni pale mbele anapokwenda kusiriba kabisa.
Okay.
Lakini pia katika eneo la kujilinda ninamuona Mudathir Yahya Abbas, lakini pia ninamuona Duke Oga Abuya. Hawa watakwenda kuwalinda vizuri kabisa ile run up ya pale mbele. Lakini pia eneo la nyuma ninamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, namuona pia Ibrahim Abdullah Bacca, ninamuona Yao Attohoula Kouassi Jeshi, lakini pia namuona Shedrack Isaka Boka, lakini pia geti la chuma nyuma kabisa nakuja kumuona Djigui Diarra ambaye amecheza michezo miwili. Of course mpaka hivi sasa ameruhusu magoli mawili, sio kawaida ya Young Africans, sio utamaduni wake. Hilo lazima liseme kweli kwamba kuwa na mwendelezo wa kupoteza kila mchezo kuweza kuruhusu goli, hiyo sio utamaduni wake. Ukiniuliza last time ni lini, nitakwambia katika misimu mitano Young Africans hajawahi kufuatana kupoteza kuruhusu goli kwa mechi zinazofuatana. Inawezekana akaruhusu goli mechi ya leo, mechi inayofuata akaweza kutoka na clean sheet, mechi inayofuata akaruhusu goli, lakini hii ya kupata mfululizo imekuwa ni nadra sana kwa kipindi hiki, imekuwa ni surprise. Kwa hiyo naona mwalimu akiendelea kuingia hivyo na kuendelea kumwamini wachezaji hao ambao wanaweza kumpa ushindi na kuweza kumpa mbinu zaidi. Lakini bwana Cisco, kabla hujaenda mbele zaidi, kuna watu pia wamekuwa na maswali sana, kwa nini mwalimu amekuwa akimwamini sana Mudathiri, ingawaje wa mashabiki wanakuwa hawamuelewi.
Yes.
Hili swali pia nimeulizwa sana kwamba Mudathiri ni aina ya mchezaji ambaye amekuwa na kivutio kwa kila kocha. Kuna vitu vingi sana ambavyo anavitoa Mudathiri Yahya basi katika kiwanja. Lakini pia ni mchezaji ambaye mashabiki wanaangalia sana makosa, hawaangalii pia yale mazuri ambayo kimbinu yanamnufaisha mwalimu. Kwa hiyo kwa mbinu ambazo wanaingia nazo zinakuwa na manufaa sana kwa mwalimu, na ndio maana amekuwa akiwa sehemu ambayo ya kila mwalimu kuweza kumtegemea. Ni kiungo namba 8, lakini angalia anavyohusika kwenye magoli. Ni mchezaji ambaye anaweza kujiposition vizuri katika eneo la mwisho, na magoli yake mengi ambayo anafunga ni ndani ya sita. Akipiga nje ya sita anapaisha. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye anaweza kujiposition vizuri, lakini pia ni mtu ambaye risk taker. Hawezi kuhofia kwamba hapa nikislide naweza nikatoa foul au nifanye nini. Huwa anafanya vitu bila kuogopa kukosea, na ndio maana akiwa anakosea watu wengi wanalalamika. Kwa hiyo ukimpata mchezaji kama huyu ambaye anakuwa risk taker, pia kwa mwalimu kimbinu anakuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye kikosi chako. Kwa hiyo naona mwalimu akiendelea kumtumainia na kuweza kumtegemea katika kikosi chake.
Bwana, mimi naweka nukta hapa, niite Cisco muuza mabati maarufu kwa sasa hapa nchini Tanzania, miaka 6 ya kuuza mabati bila changamoto yoyote ile, najivunia hivyo. Niseme tu ya kwamba nilikuwa naye Kadege Chauya, Master Domo, jumba la maneno, lakini bila kusahau Steven Mapunda Garincha. Wote kila mtu amezungumza mtazamo wake. 90 dakika zitakuja na majibu yenye uhalisia. Baada ya hapo tarejea tena hapa kwa ajili ya kuzichambua dakika 90 kati ya Yanga na JKT Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine, toshe kusema wailalika masalam.